Umefanya kazi nzuri mno. Kama ngapi so far? 7 zinafika?
Sita zangu mwenyewe sita ya
6. I mean, tangu urudi kutoka Dubai na ukaanza kuachia zinafika 6, sio?
sita, yes.
Yes, sasa nataka tuongelee mbili. Of course ya Mario ina nadhani ndio ina views nyingi zaidi kwa sababu ni ya zamani, lakini uko vizuri sana pia YouTube, yani kwa umri wa career yako ya muziki kupata hizo views, na ni msanii ambaye hauna scandal, hauna kiki, hauna nini, like purely music.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni kazi nzuri sana.
Yeah.
Nataka tuanze kuongelea ya Masauti. Masauti, by the way, huyu jamaa inabidi tu ahamie Bongo kwa sababu ni mbongo kabisa anavyo sound.
Yaani ni miongoni mwa wasanii ambao kutokea Kenya ukiwasikiliza kama umfahamu kwa mara ya kwanza unaweza kadhani ni Mtanzania.
Unajua mbongo huyu.
Yeah.
Yeah.
Anaimba sana kibongo, anaimba tuseme bongo flavor kiujumla.
Okay.
Inawezekana pengine asilimia kubwa ya vitu vingi anavitazama huko. That's why unaona kabisa ni uisikile sound ya nchini Kenya.
Yeah, inaitwa unani?
Ya mpya sasa hivi au una Masauti?
No, yeah, na Masauti umenikosha, umenishika.
Umenishika. Yes.
So mimi nilikuwa nazisikiliza hizi naona kama umenishika na unanikoleza ni kama unajua zile sequel, ni kwamba movie labda Fast and Furious 1,
Zinawiana.
Mwendelezo.
Fast and Furious 2, mwendelezo mzuri sana.
Yeah.
Masauti ilikuwaje ukamshirikisha huyu jamaa?
Kama silivyosema, Masauti ukimsikiliza unamwona kabisa mbona kama mbongo hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah, yule ni Mombasa. Sasa unajua Mombasa na hapa pua na mdomo.
Yaani tuko sawa kabisa. Yeah.
Kwa hiyo nimekuwa nikisikiliza nyimbo zake na nikafikiria kwamba nataka kuvuka boda kutoka Tanzania kwenda kufanya kazi na taifa lingine. Kwa hiyo nikaangalia kwa Kenya kwa sababu Kenya pia wanapenda muziki wa Tanzania sana.
Yeah. Sana.
Kwa hiyo nikaona itakuwa rahisi kupata soko lao pia nikifanya kazi na mtu wa kule. Kwa hiyo katika kuangalia mtu ambaye huwa namkubali ni Masauti pia. Kwa hiyo nikaongea pia na timu yangu, nikamwambia jamani, nahisi Masauti tukifanya naye kazi itakuwa poa. Alafu na kazi ambayo tulikuwa tushaiandaa project. Kwa hiyo ni kwa kila nikimsikiliza na Masauti naona kabisa huu mwataua.
Yeah.
Yaani tutatisha tukikaa wote. Basi ndo akatafutwa Masauti, tuka discuss na management yake pia, tukakubaliana na kazi ikafanyika.
Kazi nzuri sana kikweli, na Masauti katupia sauti zake kama kawaida
Asante.
Imekuwa na impact gani ama kile ambacho ulikitarajia baada ya collab umekipata?
Ya, nilikuwa natarajia zaidi kupata fan base mpya tofauti.
ya Kenya.
Ya, na nashukuru Mungu nimeipata fan base ya Kenya. Sasa hivi nyimbo zangu zinafanya vizuri kule pia.
Na kwa sababu pia ulitake advantage ulienda kufanya media tour.
Yes, kile kitu kilinisaidia sana.
Okay.
Yeah.
Tuongee sasa mzinga huu uliouachia sasa hivi unanikoleza na fundi Aslay.
Yeah.
Aslay kama kawaida yake, yani ukimpa beat tena nyimbo za aina hii zile wanaita Arabic scale, wanaua kweli kweli. Ilikuwaje Aslay kumpata? Afu sio mtu wa kumpata ovyo ovyo huyu.
Kabisa. Aslay ni naweza kusema ana mchango mkubwa kwenye career yangu kwa sababu wimbo wangu Usinijaribu yeye ndo aliniandikia pia.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye ukimfuata na ukamuomba jambo lako.
Anakusaidia.
Yes, yani ni mtu mwenye moyo wa kusaidia sana.
Okay.
Lakini pia nadhani ameangalia, ameona kabisa kwamba kuna talent, kuna juhudi hapa. Kwa hata yeye akiweka nguvu zake anaona kabisa nguvu hazipotei.
Yeah.
You know? Kwa hiyo ikawa rahisi zaidi kwa yeye kukubali kufanya kazi na mimi kwa sababu kaona jinsi ambavyo napambana kupush, napambana kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kaona kabisa kuna kitu na anaweza akashirikiana na mimi.
Okay.
Yeah.
Hizi vezi ya hii ngoma umeandika mwenyewe ama akaandika yeye?
Hii ameandika Aslay.
Kaandika Aslay.
Yeah.
Okay. Alafu ni kama anakuwezea wewe kwa sababu kama ushafanya kazi moja, kwa hiyo anajua huyu nimpitishe vipi.
Yeah. Na mpaka tunaingiza studio vocals alikuwepo.
Ah, anasimamia.
Hapo rudia.
Yeah.
Alikuwa kama producer sasa naye.
Ah.
Yeah.
Lakini kiuhalisia una uwezo wa kuandika mwenyewe pia.
Yeah, anaweza.
Okay. Nice. Hebu tupe vibe ilikuwaje wakati mna record studio?
Vibe kwa kweli ilikuwa ni kubwa sana. Vibe ilikuwa ni kubwa kwa sababu kwanza tulianza kupata vibe beat tulivyotengenezwa. Unajua Lole bwana,
Hatari.
huyu jamaa huyu noma sana. Beat tu alivyotengeneza, yani mimi na sisi tulikuwa tunaruka ruka mle ndani tunasema da, mbona nyimbo isha hit kabla tujaandika.
Ah. Okay.
Beat tu tayari ilikuwa limenyooka. Kwa hiyo aliandika verse ya kwangu kwanza, akaimaliza na chorus. Sema na kichwa chepesi sana.
Ah, faster tu.
Yani sana. Yani baada tu ile beat pale akakaa kama Tukampa headphone kavaa hivi.
Yeah.
Tukawa tunamwona mwenyewe ana mongonya mongonya, anaandika anaandika anaandika. He, verse yako tayari. Really? Yeah, kaimba pale yani, hey, kila mtu yuko "Oh."
Ah?
Ndio nikaingiza pale verse yangu, tukafanya na chorus.
Okay.
Ikabaki ya kwake, ya kwake ni dakika moja tu, cha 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 cha.
Imeisha.
Wimbo imeisha.
Wimbo huo hapo tayari.
Wapo.
Wow.
So ndo maana hata heshima unayompa kwa sababu Aslay inaonekana alijitolea sana, yani kufanya extra. Unajua kuna yule msanii ambaye anakuja anaingiza verse yake, biashara imeisha.
Au unasumbuka sana kumpeleka kwenye session.
Yeah.
Yeah.
Mambo mengi, chenga nyingi, lakini naona alifanya kwa moyo wote.
Yeah, kwa moyo wote kabisa.
Okay.
Yani sana.
KGT anaingiaje sasa huu? KGT by the way ni producer ambaye ametengeneza nyimbo nyingi za nyuma alipokuwa G Records, nyimbo kama za kina Ali Kiba na wengine. Akapotea kwa kipindi kirefu sana. So kwenye huu wimbo anatajwa kwamba akafanya mixing. Ni nasema ni heshima jamaa kuweza kuweka touch yake humu. Mlimpata vipi huyu jamaa?
KGT ana ukaribu na watu ambao niko kwenye timu yangu, watu ambao wapo kwenye timu yangu.
Oh yeah.
Ya, nikizungumzia Alonem na meneja yangu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa akija pale studio. Ya, kwa hiyo alivyokuja pale, producer wangu akaniambia tunatakiwa tufanye mixing na KGT. Uzuri sasa hivi yupo around kwa sababu alikuwa Mombasa.
Yeah.
Yuko around. Kama vipi? Mkono wake uhusike. Nikasema wow, yeah, bonge la point na KGT mimi ninavyojua ni mkali.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo naomba a bless wimbo wangu. Kwa hiyo nikaongea naye nikamwambia please naomba ubless wimbo wangu. Naomba unifanyie mixing. Hakusita, akafanya mixing na katisha.
Yeah.
Sababu kila mtu akisikiliza wimbo anasema wow, kuanzia vocal.
Unasema crispy clear.
Yani utamu unausikia kwenye wimbo.
Vocals ziko vizuri sana. Yeah.
Yeah.
Umeua sana ama mmeua sana kwenye video pia.
Ah, asante.
Costumes ulivyo jipanga mle ndani.
Yeah.
Nani kahusika, tumpe sifa zake pia.
Ah, namshukuru sana designer wangu all the time, mara nyingi anahusika na mimi, anaitwa Jado.
Yeah.
Anapatikana Maifia Plaza ya Mikocheni, lakini pia wameshirikiana na Vazi Stylist.
J'adore. Okay. Shout out kwake.
Yeah, Vazi Stylist kuna baadhi ya nguo kafanya pale na Jado kuna baadhi ya nguo kafanya.
Okay. Hao watu unajua Chris wanasaulika sana kutajwa by the way.
Vazi mbaya sana. Yeah, sure.
Ile nguo ambayo niko pale na ile gitaa fani ile ndefu ile, Vazi ndo kanifanyia.
Vazi mnyama sana, Vazi anamtaja. Mnyama sana.
Ah?
Vazi mbaya sana. Kuna project zingine ambazo bado sijatoa, kanivalisha bado.
Yeah.
Utaona, yani kali sana.
Ah, video. Wow, kumbe una mashine zingine ziko nyuma huko zinasubiria tu.
Na stock ya kutosha.
Nice.
Yeah.
Anajisimamia kwa maana ya kulipia budget za videos na kila kitu ni wewe mwenyewe kwenye mfuko wako.
Tunapambana mimi na management yangu.
Yeah.
Okay.
Yeah, tunashirikiana wote.
Yeah.
Nice. Challenge ikoje? Najua kwa sababu sio rahisi vile vile video ipendeze na nini. Sio jambo dogo.
Yani kweli, especially kwa sisi watoto wa kike ni gharama sana sana, kwa sababu sisi bwana lazima uangalie nywele, lazima uangalie sijui kucha, lazima uangalie makeup, lazima uangalie outfit.
Yeah. No.
Kama mimi utakuta mimi napenda kuvaa. Kwa hiyo hata video yangu, yani nadhani kama director anaonaga nilivyo complicated kwenye kuvaa.
Yeah. Lazima upendeze.
Ananiambia, akiniambia nguo nini, naambia mbona chache, mtu mkizi mbili. Yani nataka video yangu hii iwe na vitu vingi,
Eh.
Yeah.
you know. Kwa hiyo tunakuwaga na expenses tofauti na mwanaume anaweza kapiga t-shirt zake mbili video imeisha.
Simple, simple. Nywele akanyoa tu style ile ile.
Yeah.
Huwezi badilisha.
Kwa challenge kubwa inakuwaga ni hapo. Yeah.
Na hiyo inanipeleka katika swali langu hili. Kwa mfano kama hapo unaona Wini alivyo hivi sasa hivi. Lazima kwenye media ama kwenye media nyingine huko mbili tatu hatakuwa na hii hizi nywele tena.
Ukienda kwenye gari yako utakuta vitu vingi huko. Nguo za kubadilisha nywele.
Unaona gharama kama hiyo ni tofauti sana na wanaume, wasanii wa kiume.
Yeah.
Atabadilisha juu tu kwa mfano, lakini kama amenyoa kama hivi, maana yake ni kwamba labda atavaa kofia next time, atafanya kitu tofauti, lakini huku juu hakuna complication sana. Lakini kwa msanii kama Wini na wengine wa kike, very complicated. Hebu tupe picha halisi ya msanii wa kike kusurvive kwenye mazingira kama hayo.
Inatakiwa uwe na saving ya kutosha kwa sababu vitu vyote vinahitaji pesa.
Yeah.
Kwa hiyo lazima pia uwe na hair stylist permanent, uwe na unaweza ikihitajika kama labda amepata dharura, lakini unakuwa na mtu ambaye anakuwezea.
Hutaki kubadilisha badilisha ovyo. Yeah. Okay.
Umeona? Unakuwa na makeup artist yule yule ambaye anakuwezea. Unakuwa na mtu wa nguo, ndo tuseme kama mimi Jado mara nyingi namtumia kwenye event zangu na videos au vazi au Jojo Stylist.
Yeah.
Yani unakuwa na wale watu ambao tayari una ufamilia nao, wanajua engo zako, wanajua nini, na vyote hivyo vinahitaji nini?
Yeah.
Pesa. Kwa hiyo lazima uwe na saving fulani hivi kwa mtoto wa kike, tofauti na wa kiume.
Pesa. Unanitisha
Sio mchezo.
Gharama.
mwanangu akija kuwa mwanamuziki hapa inabidi mzee nipambane. Kama
Sababu ukiangalia mtoto wa kike ni ua, kwa hiyo lazima ua listawi. Uongo?
Yeah, sure. But watu balaa la picha za Wini tu, you can tell.
I see.
So imagine sasa kufanya video kitu ambacho ni biashara yake. Kwa hiyo sio mchezo.
Yeah.
By the way, hongera sana kwa sababu unafanya kazi nzuri sana.
Nashukuru sana.
Nataka uniambie kwa sababu katika I mean vitu vichache sana kutokea kwenye industry ni collab za watoto wa kike kwa watoto wa kike. Na wewe kama mwanamuziki wa kike, unafikiri nini? Kuna ugumu ama ndo zile ego kwamba kila mmoja anajiona bora zaidi ya mwenzie ukizingatia kwamba nyinyi ni wachache sana?
Sijui niongeleaje, lakini nadhani maybe sometime point inakujaga ideas. Ideas za watoto wa kike nadhani sio nyingi sana.
Okay.
Lakini mtoto wa kike na kiume wakikutana kunakuwa na ideas mengi, but all in all still tunaweza kufanya vitu vile vile ambavyo vinaweza kufanywa na mwanamke akiimba na mwanaume. I believe tunaweza kufanya. Na kwangu mimi plan ya kufanya mtoto wa kike ipo, na kuna project ambayo tumeshaiandaa, tunatarajia kuifanya.
Okay. Na nani ama utaki kuvujisha mapema?
Andaka manager tutaje?
Itakuwa surprise.
Kanikataza. Manager kanikataza.
Kwenye kizazi hiki cha Bongo Flava, wasanii wa kike wenye tuseme generation yenu, si ndio? Kuna mtu kama Nandy, wewe, Malkia Karen, kuna Zuchu, hebu nisaidie wengine, Maua Sama, mwingine.
Mawasama. Au chache sana.
Wachache sana unajua hawa.
Yaani
Wachache mno. Na anatajiwa jina hapa nani? Mimi Miles.
Mimazi,
Yes, sawa sawa. Like, nani ni mtu ambaye uko naye close katika hao tuliowataja? Mwanao.
Ama mwingine ambaye hata tujamtaja.
Nani ni rafiki yako? Mko naye karibu. Sio lazima uwe rafiki, lakini ni mtu ambaye mna catch up once in a while.
Mimi Mars, Lina.
Okay. Oh, Lina kizazi cha nyuma kidogo.
Na mnataka kizazi hiki, Ruby.
Safi lakini dada zako hao. Oh, Ruby.
Yeah.
Ah, fundi yule. Ah?
Nice. So hao ni watu ambao mnaweza mkakaa mkavibe mkapiga story.
Lakini pia tunasapotiana, kama Nandy pia kanisapoti kwenye project yangu na Aslay.
Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Challenge kubwa na mtu ambaye unamwangalia sana positively. Nikupe tu mfano mimi ili ujue kwamba sio kitu kibaya. Mimi situko kwenye hii biashara hii ya YouTube. Kuna watu ambao ni listi kama watano ambao lazima nakuwa naangalia huyu jamaa leo kafanyaje, huyu jamaa vipi, just kuona huyu jamaa speed yake ikoje leo na mimi nipite vipi, kwa sababu mara nyingi sana subscribers ama audience yake ni yangu pia, unaona. Na mara nyingi YouTube wanakuambia mtazamaji wa huyu ameangalia hii, au sio? Ama kwamba mtazamaji wa Simulizi na Sauti kaangalia hapa, unaona.
Yeah.
Wewe like nani ambaye katika hao tuliwataja ama hata wa nyuma, ukisikia ameachia wimbo lazima utafute earphone, utafute simu uangalie kwamba kafanyaje huyu leo.
Mi nadhani kila mwanamuziki.
Yeah. We kwako ni kila mwanamuziki.
Yeah.
Nice.
Lazima nione kuna kitu gani kafanya.
Yeah.
Okay, kaweka upekee gani, kafanya nini? Lazima. Sababu wote tuko kwenye industry moja.
Okay. Yeah.
Kwa vyovyote lazima uone kwamba wewe unafanya kitu gani. Okay, na mwenzangu naye anafanya kitu gani. Okay, amefanya hiki. Nasikia labda na mimi okay nifanye hivi. Kwa hiyo mimi naangaliaga kazi za wenzangu.
Okay.
Naangalia.
Wewe unaonekana ni mpole sana. Ni kwamba unajaribu kuprotect brand yako ama kuna baadhi ya vitu hutaki kabisa kujiingiza, especially kuna wasanii wengine of course waga ajali unajilipua tu sometimes kwa sababu yeye as long as ameongea la kwake sawa. Wewe kiuhalisia ni mpole kweli kama unavyokuona ama nini?
Hivi mimi mpole kumbe.
Unaonekana of course sura yako kama cha upole fulani.
Nadhani ni nature yangu.
Yeah.
Pia nimeamua kuishi maisha yangu yale ambayo napenda kuishi nikiwa comfortable.
Yeah.
Kwa hiyo nipo comfortable na ambavyo niko yani na maisha ambayo nimeamua Kuishi.
Okay.
Yeah.
Ya, sitaki kufeki ile lifestyle ambayo sijaizoea, sababu ipo siku tu itanishinda alafu itanikosti mimi, sio shabiki anayeniangalia.
Okay.
Ndio maana kikubwa ambacho mimi napambana ni watu wanikubali, wanipende Wini kupitia kazi zangu kwanza, na pia na mipango yangu mingine tofauti na mziki ambayo naifanya na plan ya kufanya mingine. Kwa hiyo sitaki iwe disturbed kwa vitu ambavyo vinaweza vikaniharibia reputation yangu.
Alright.
Yeah.
So ni ngumu kuja kuona siku yote pengine Wini sio tu kuingia kwenye maskendo, ameingia pengine kwenye ugomvi na msanii fulani wa kike.
Nice, nice. Ya kwanza kuchambana kwenye Insta live.
Vitu vya ugomvi kwa kweli sipendi, especially kwa sisi watoto wa kike, na ukiangalia tuko wachache, nadhani ni muda mzuri wa sisi kushikana
Yeah.
Yeah.
tukasapotiana ili kuinspire hata watoto wa kike wengine ambao wanapenda mziki waone hata nikienda Wini yupo naye atanisupport, fulani yupo atanisupport. Lakini tutakapoonyesha kwamba tunagombana sana, hata wale wataona na mimi nikiingia sijui na mimi ndo watanisema. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri sisi kushikamana. Kwa mimi ugomvi sipendi, lakini huwezi kusema utaukwepa, mtu anaweza akakuletea tu ugomvi mezani, you know?
Akakuchokoza.
Yeah.
Okay. Sawa. Mabadiliko yamekuwa ni mengi sasa hivi. Kuna wasanii wengine ambao hata hatuwatarajii wanaingia kufanya muziki, miziki mingine, mfano mzuri singeli, au sio?
Yeah.
Which sio kitu kibaya kwa sababu tunafahamu singeli ndio muziki ambao tunaweza tukajivunia kwamba ni wa kwetu, tunaojua mtaani na nini nini.
Ndio.
Tegemea kumuona Wini akienda upande huo kwa sababu sio si kutaji wewe tu, kuna wasanii wengine kama Ben Pol ambaye tunafahamu R&B pure kabisa, lakini ana wimbo wa singeli.
Yeah.
Kuna siku tutakuja kusikia Wini akifanya vitu kama hivi.
Yeah, sio si napenda sana nyimbo za singeli pia. Yaani zina vibe fulani hivi. Ni nyimbo za kwetu kabisa, ni za nyumbani, you know?
Yeah.
Kwa hiyo one day watanisikia huko.
Okay.
Lazima waje kunisikia na wa promise.
Hujajifunga, so unaweza kufanya muziki wowote.
Mimi kote unaniweka.
Okay.
Ndio maana ukisikiza nyimbo zangu zina ladha tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Sasa hivi katika muda wa ziada una meza pia nyimbo za nje za wengine, like ulipokuwa unapiga copy Dubai?
Yeah. Hapana.
Umeacha?
Ai, kwa kazi ngumu ile.
Mtihani kama unasoma mtihani kwenda kunani
Yaani unakremisha tu.
amna, sasa hivi umeacha.
Nimeacha kwa sababu sasa hivi concentration yangu kubwa ni studio.
Ni wewe nyimbo zako mwenyewe. Okay.
Pia kuongea na producers, una idea gani, una beat gani, kufikiria sasa hivi nifanye kazi gani.
Okay.
Sasa hivi mind yangu iko tofauti na ilivyokuwa before.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay.
Ukisikia mtu amefanya cover ya ngoma yako una feel vipi?
I feel so proud kwa sababu ndo kitu ambacho nilikuwa na wish, kwa sababu nimetoka kwenye band kufanya cover za watu. So plan yangu ilikuwa I want people to do my own covers pia.
Yeah.
Yeah.
Kwa sasa hivi wanafanya covers za nyimbo zangu. Kwa ni kitu kizuri sana.
Nice. Yeah.
Naona kabisa kuna hatua.
Chris, hili swali nauliza kwa niaba ya wanaume wanaotutazama hapo. Maana tutaulizwa sana ama tutalaumiwa. Mbona Sky mmemaliza interview mjamuuliza swali mtambuka? Swali lenyewe, Wini, una mpenzi?
Yeah. No comment.
Why?
Hilo jibu la hilo jibu tunajua ni nini.
Kwa nini? Kwa nini?
No comment.
Ni kwamba umekuwa unaogopa sana kuweka maisha yako binafsi kwenye public?
Sio kama naogopa, lakini napenda private life.
Yeah. Okay.
Okay.
Ingawa sehemu niliyokuwepo haitaki sana uwe private, but kwenye relationship napenda sana kuwa private.
Yeah.
Kwa nini? Ni kipi ambacho kimekufunza kuchagua maisha hayo?
Yeah, kwa sababu nataka kiongelee zaidi ni mziki wangu. Sitaki mtu aongelee zaidi naishi vipi, nimefanya nini na mpenzi wangu, tumekula nini, tumeenda wapi.
Yeah. Lakini mapenzi yana inspire pia.
No. Yeah, I know.
Mashabiki zako nini?
I know, I know. Itakapofikia hatua labda ile naona sasa okay, hata mkijua it's okay, lakini no comment.
Okay.
Wasichana sampuli ya Wini kiboko yao ni kupata mwanaume machachari yule anayependa kuposti.
Yeah.
Sasa tutaona kuanzia hapo.
Yeah, maybe.
So far anao watu ambao, ama anaye mtu ambaye sio mtu wa hivyo yani kwamba ya low key, low key safi.
Ameyakubali hayo maisha. Yeah.
Yeah.
Kuna muda inatokea labda unatamani pengine kushow off na nini, ila ukikumbuka tu unasema no, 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 sio muda wake.
Labda ametupostia mkono,
Yeah.
katupostia saa au nini, unajua.
Bracelet. Hapana, hapana.
Okay.
Yeah.
Wow.
Sipendi tu yani.
Dream yako ni nini? Nataka kufahamu kwenye ulimwengu huu mwingine wa mahusiano, kwa sababu kuna wasanii especially wa kike wamekuwa wakiogopa kuzaa kwa sababu wanaamini maybe kuna vitu vingi vitashake kwenye muziki na vitu vyao wanavyovifanya. Wewe ukoje?
Katika maisha naamini kila kitu ni mipango, na sidhani kama kuwa na mtoto inakukwamisha kufikia ndoto zako. Sometimes mtoto anaweza kuwa ndo baraka kwako, vitu vikafunguka zaidi ambavyo labda ulikuwa una imagine.
Yeah.
So mimi ikitokea nikapata ujauzito nazaa.
Okay.
Yeah, siwezi kusema kwamba eti mziki wangu ndo utakufa nini, hapana. Nitazaa, ikiwezekana basi hata kwenye video nitashuti, nitaenda nitaperform. Mbona Beyonce kafanya?
Yeah.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Yani you have to be proud. Kwa hiyo
Afu haya maswala ya kuzaa ni wasanii wa bongo tu ndo
ndio
Wengi wanaogopa,
wanaogopa.
tunafanya hivyo, wewe kama
yeah.
Sasa hivi aliyebaki Marekani si Rihanna tu, wengine
kilema.
Sure.
wote unaowajua wewe.
Wote Cardi B, unakuwa na mimba yako unaenda on stage una slay na mimba.
Mpaka Nicki Minaj. Naye kwa ategemea Nicki Minaj leo
Yeah.
Yeah.
awe na mtoto.
Yeah.
So it's a blessing.
Yeah, it's a blessing kwangu mimi ikija.
Yeah.
Yeah.
Okay, lakini kwa kweli unatamani ama utamani mtoto?
Of course natamani.
Okay.
Yeah.
Nadhani tusikie mhusika basi.
Kitu gani ambacho ukipendi kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kitu ambacho sikipendi. Natamani sana
Mm.
ingekuwa kwamba nafasi kubwa inayotolewa ya airtime kwenye media zetu, kwenye sehemu za starehe, nikimaanisha mabaa huko maklabu, iwe ni ngoma za kibongo, ikiwezekana 90%.
Yeah. Yeah. Kweli kabisa.
Yeah, kwa sababu nimeona hichi kitu kwa wenzetu. Klabu nilikuwa nafanya Dubai hiyo ya kwanza, I mean ya pili, tulikuwa na DJ wa Nigeria na Cameroon. Kwa hiyo nilikuwa naona ile lifestyle waliokuwa nayo wenzetu.
Yeah.
Kuanzia pale club, nyimbo ambazo walikuwa wanapiga wanawapendelea watu wa kwao.
Watu wao.
Ingawa ni club ambayo ilikuwa na watu wa mataifa tofauti, lakini utakuta Nigerian music inapigwa hatari. Na wateja wakija pale ki Nigeria, ikipigwa tu nyimbo labda nchi fulani ambayo sio nchi yao, watakuja pale kwenye desk. "Hey my brother, play our song now." You know, yani wana shout kabisa.
Ah! Watu wabishi.
Ehe. Yani unaona kabisa na ule uzalendo. So I was like, wow, watu wanapendana.
Okay. Hii mbona haipo Tanzania?
Yeah, so natamani na sisi ifike time, yani mashabiki unaenda pale unamwambia DJ, please piga ngoma ya Wini bwana, hizi nyimbo gani, you know?
Yeah. Yeah.
Iwe hivyo. Na huku kwenye radios, TVs wapi, yani muda mwingi uwe ni yes.
Asilimia kubwa ziwe nyimbo zetu.
Wengine wapigwe ndio.
Unaenda club sometime labda kuenjoy tu.
Hapana, kwa siku hizi nadhani kazi pia nilofanya nimekuwa club sana sana, so yani yeah, ikiwa kikazi naenda, lakini hivi tu kawaida sio mwendaji wa club.
Sio sana. Okay. Oh, yeah. Kwa sababu nilikuwa nataka nikuulize kwa club za hapa nyumbani ukienda ukakuta playlist, kwa sababu ni wazi kwamba kuna club ambazo huwezi sikia muziki wa bongo, lakini unajisikiaje wewe kwenye situation kama hiyo kwamba upo kwenye nchi yako na wewe ni msanii na kuna wasanii wengi unawapenda hapa nyumbani, lakini husikii nyimbo zao, unasikia nyimbo za South Africa, Nigeria na Marekani tu?
Kabisa.
Mimi nina mtu ambaye huwa ananipa feedback, na mtu wangu kabisa ambaye anakuwa anazunguka kwenye maklabu kuanzia kama ni Temeke, Kinondoni, Ilala, yani anakuwa na siku ambazo lazima azunguke aangalie Wini, mziki wako unaendaje, unafanya nini, ni mtu special ambaye tuko naye kwenye timu anafanya hiyo kazi.
Yeah. Wow.
Kwa hiyo napata feedback, najua okay, lakini mimi nikiwa nyumbani TV, yani niko na TV mwanzo mwisho, nitatoka station nitaingia kuangalia kazi zangu zinaendaje.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo huwa na view na kuona kabisa okay, mziki wetu unaenda hivi na hivi. Kwa hiyo nikionaga kwamba wengine wanapewa airtime sana, huwa inaninyong'onyesha kwa sababu natambua jinsi ambavyo sisi wasanii tunapambana kuhakikisha kwamba tunakuwa na mziki mzuri. So tunahitaji support, na support hii tunaipata wapi? Tunapata hapa nyumbani, kuanzia kwa mashabiki, kuanzia kwa ma DJs, kuanzia kwa medias. Kwa hiyo natamani tuungane, kuwe na nguvu kubwa zaidi ambayo tunayo sasa hivi. Sio kama hawapigi, wanapiga, lakini iwe ile kwamba mziki wetu wa nyumbani kwanza. Yes, so I wish iwe hivyo.
Okay.
Yeah.
Nilifanya interview na Fireboy na nilimuuliza ili kwamba wanadhani ni kwa nini pengine wao muziki yao inapendwa huko na wanakuja, of course wanaweza kajaza show kabisa. Imagine mtu kama Fireboy ambaye ana muda mrefu kwenye industry anakuja Tanzania na jaza show.
Yeah.
Inakuumiza kwa namna moja ama nyingine kuonekana kwamba wao wanakuja huku wanajaza, ila wewe ukienda pengine ama sisi tukienda Nigeria hatuna uwezo wa kufanya hivyo.
Haiwezekani kabisa yani kwamba hujui.
Like,
Inakuumiza kwa namna yote.
not really.
Kwa sababu ni biashara, ni biashara na ni nzuri pia kwa mashabiki kuwa wanapata taste tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo it's okay. It's okay kwa sababu ukiangalia uwaga wanakuja mara ngapi? Mara chache sana.
Mara chache, sio kila siku.
Yeah, kwa hiyo yeah, it's okay kwa sababu mashabiki pia lazima wapate taste tofauti, waenjoy na vibe tofauti. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia kwa sababu uzuri matamasha bado yako mengi ambayo huwa yanafanyika throughout a year na tunapewa nafasi pia wasanii kuperform. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Ungekuwa labda ni mtu ambaye upo kwenye una mamlaka kubadilisha chochote kwenye industry ama kuswitch tu vitu viende sawa, unafikiri ni kitu gani ambacho ungekibadilisha kwenye muziki?
Kwenye yani upande
Bongo Flava in general industry, yani kuna kitu fulani ambacho mimi kama Wini nadhani kingekaa hivi basi tungekuwa tuko vizuri.
mimi ndo kama hivyo ningeweka hiyo sheria klabu 90% nyimbo za Tanzania.
Okay.
Redio hivyo.
Ungeweka ile ambayo Trump ameitumia sana, executive order, kitu
Yeah.
Yani hiyo ningeiweka.
fulani ana sign na kweli imepita hiyo.
Ningekuwa mbinafsi kidogo kwa vitu vya nyumbani.
Ungependelea vya home.
Yeah.
Kabisa.
Well, nadhani
Nice.
Yes.
ingefurahiwa sana kwa sababu ingekuwa inalinda zaidi industry yetu.
Yeah, kama hata South Africa unajua wenzetu wana play nyimbo zao.
Bana South, sinawaambieni.
Ni ukienda club unasikiliza tu nyimbo zao mwanzo mwisho.
South wamezidi, lakini ni sawa.
Yeah.
South hawapigi hata nyimbo za Nigeria sasa hivi.
Kabisa, yani ni wow tu.
Ni wao tu.
Kwa inawezekana.
Yeah.
Sure.
Yeah.
So I say mi nimeenjoy sana kuongea na Wini leo hii. Naamini pia na wewe umeweza kumfahamu kwa vingi ambavyo ulikuwa vifahamu. Cha muhimu kabisa ni kwamba Wini ana ngoma mpya Unanikoleza ambao amemshirikisha Aslay.
Yeah.
Inafanya vizuri sana kikwe bonge moja la video. Shout out kwa Msafiri, si ndio kafanya?
Yes, Kwetu Studio.
Kwetu studio ametisha mno kwenye hii video.
Yeah.
Very clean, inavutia machoni.
Yeah.
So tunakuwekea link kwenye description ya interview hii. And kama kawaida Chris, huwa tunafanyaje?
Utaratibu ni ule ule tu, hakuna kingine kipya zaidi, au sio?
Yeah. Au sio?
So yeah, waende kule alafu ukifika kwenye video ya Wini, nataka Wini leo atupe feedback ya wana SNS ambao wameenda kuangalia video yake.
Waenda wakamark kule, waka register.
Najua si unasoma comments.
Yeah, sana.
Basi tegemea mvua leo ya wana SNS comments kibao.
By the way, mlitisha sana kwenye interview ya Muki. No, ilikuwa ni story tu ya Muki.
Ni Muki, ngoma ya Muki.
Alinipigia simu by the way. Ambia da, si nyi noma I say. Kwa sababu ana SNS walitiririka kule kama wote,
Yeah.
Wow.
wakaongeza views za kutosha. So nataka Wini pia aone hii pia nguvu yenu nyinyi wana SNS. Hebu kamuongezeni views. Tupige 500 views ni 500,000 in a week, au sio?
500,000 in a week.
Kwa sababu ina muda
Yeah.
Inaenda 200,000.
gani? Ina 5 days. Kwa hiyo kwa siku 3-4 zijazo tupige tufike kwenye 500,000 fast, au sio?
Na subscribers pia.
Na subscribe by the way, ya click ile sehemu ya kusubscribe ili kupata notification.
Unajua watu wetu waaminifu sana, ni wakienda huko utaona namba ya subscribers zinapanda, comments na nini.
Wow.
Mimi hiyo tu mimi kwa nini natembea kifua mbele kwa sababu ya wana SNS.
Yeah, so yeah.
Yeah, very loyal na wamekuwa wakitusupport sana.
True that.
Nice.
So fanya hivyo. Na cha mwisho ungependa kuambia nini Wini?
Cha mwisho ningependa kuwaomba sana support yao. Nimeachia kazi yangu mpya inaitwa Unanikoleza, nimefanya na Aslay, inapatikana kwenye digital platform zote. Ukiingia huko Audiomack, ukiingia Boomplay, ukiingia Amazon, iTunes, yani app zote unazozijua, ukiingia utakutana na wimbo wangu. Hakikisha una download. Alafu tena unaweza kuingia kwenye YouTube channel yangu, video iko pale, weka comment yako, Official Wini on YouTube, subscribe kwenye YouTube channel yangu. Unaweza pia ukanifollow kwenye Instagram, Facebook, Twitter, Triller, TikTok, kote huko unanikuta.
Twitter.
Triller upo?
Yes, tena niko verified kabisa.
Hebu ni sikutegemea kama kuna mbongo kwa Triller. Ikoje Triller?
Yeah, unakuwa una post video zako ukiwa labda unacheza wewe mwenyewe ama unaimba, unakuwa unazipost. Kwa hiyo it's all about videos.
Pamechangamka pia.
Yeah, hapa amechangamka.
Wewe uko Triller?
No, no, no. That is for me.
Hata TikTok tu haupo.
Nipo nimejikaza sana kufungua TikTok.
TikTok. Unakosaje kuwa TikTok? Tena kipindi cha corona TikTok ndo tulijaa.
Ila Triller ni mpya.
Ila sikuwa active
By the way, Triller ndio waliosponsor pambano la Michael Tyson na nani Jones Ray somebody hivi karibuni.
Yeah.
So Triller kumbe pamedamshi pia.
Yeah.
Okay.
Ikabidi kwanza kutembelea tembelea huko at least.
Kwa hiyo kote huko unatumia jina la
Wini_TZ. Na Wini yangu ni ya Kiswahili kabisa.
Okay. Wini, yeah.
WINI unaweka TZ.
Okay.
Yeah.
Sawa. Fanya hivyo basi tumsupport Wini awe mkubwa kabisa na aweze kutu represent katika level za kimataifa huko. Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Chris Favors. Asante, naamini umeenjoy interview hii.